Kisugu umeweka historia ya kuwa shabiki wa Simba ambaye ametoa damu nyingi kuliko mashabiki wote wa Simba kwa leo. Chupa mbili za damu umetoa leo.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, nimemaliza zoezi nikiwa na afya njema. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Taurati, Injili, Zaburi, Qurani imetuagiza kutoa. Kutoa kuna namna nyingi sana. Moja, kuna watu ambao wamejaliwa na Mwenyezi Mungu, watakwenda kununua nguo, watanunua mchere, watanunua maharage. Lakini wengine ametujalia vile ambavyo vya kutoa, ambavyo hatukupata pesa lakini tumetoa damu. Ni jambo la kushukuru, pia ni jambo la kupongeza sana viongozi wa Simba kwa sababu wao ndio wanaratibu kuhakikisha kwamba ile jambo linakwenda vizuri, ile jambo linakwenda sawa sawa.
Hichi ambacho Simba wamekifanya kuelekea katika Simba Day, kuchangia kama hivi, unadhani hii ni nini hasa kwa mashabiki wa soka, lakini pia kurudisha kwa jamii?
Kwetu ni jambo kubwa sana. Kwetu ni jambo zuri sana. Na ndio maana nachukua nafasi hii kuwapongeza sana viongozi wa Simba. Nichukue nafasi hii niwapongeze sana mashabiki wa Simba. Nichukue nafasi hii kuwapongeza wanadamu kwa ujumla ambao wote waliojitolea kuhakikisha kwamba wanakuja kutolea damu. Ni jambo kubwa, ni jambo zuri kwa sababu unapotoa inawezekana unachofanya kikubwa kwenda kunusuru maisha ya wanadamu wenzetu, kwa sababu tunajua kwamba jambo la damu limekuwa tatizo sana kwenye familia, kwenye dunia sasa. Lakini kwa sababu kwamba utaratibu umewekwa na serikali yetu, baadhi ya watu wanajaribu kusapoti katika hilo, tumekuja kutoa damu. Nafikiri kwangu ni jambo kubwa.
Okay, kuelekea kwenye Simba Day mengi yanazungumzwa, lakini pia wana Simba wanaonekana wamejipanga. Simba Day ya mwaka huu unadhani itaweza kuwa ya aina gani ukilinganisha na miaka ambayo imepita?
Naamini kwamba Simba Day itakuwa ya kipekee sana kwa sababu moja, tumekuwa wataalamu sana wa kublandi mambo. Pili, sisi ndo waanzilishi wa haya mambo ambayo yanaitwa Simba Day na matamasha mengine. Kwa hiyo kila mwaka tunajaribu kuyafanya katika ubora zaidi ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kupeleka hamasa kwa watu wengine kuja kushuhudia hayo matamasha. Niwaambie tu wana Simba, sisi ndo watu ambao tuliweka rekodi katika haya matamasha kufunga uwanja Mkapa Benjamin saa 7. Na mwaka huu tunakwenda kuvunja rekodi yetu, baada ya saa 7 tunakwenda kuujaza ndani ya saa 5. Niwaambie tu wana Simba, tiketi zipo zinapatikana kwenye mitandao na baadhi ya vituo vingine vinapatikana. Kimsingi ni kwenda kuchukua tiketi yako kuja kumshuhudia Onana anafanya mambo. Kimsingi kwenda kuchukua tiketi yako kuja kumshuhudia Okram anafanya mambo. Kuhakikisha unachukua tiketi yako kwenda kumshuhudia Chamaron anafanya tiketi yako. Kwa hiyo niwaambie tu, ni tamasha litakuwa la kipekee ambalo halitachosha na ambalo kila mwana Simba atakayekuja katika uwanja atakuja kuenjoy.
Ukiangalia kwa mitandao inaelezwa ya kwamba wananchi nao wamepanga kufanya kile kile ambacho nyie mliwafanyia kwenye siku yao ya Yanga Day. Siku hiyo mlimtambulisha Luis Jose Miquissone. Inaeleza kwamba wananchi wamepanga kuvuruga shughuli tarehe hiyo 6 ambayo Simba mna siku yenu kubwa. Inaeleza kwamba kuna kitu watakifanya imradi kuhakikisha ya kwamba wanalipiza kisasi.
Hajawahi mwamba kuzaliwa na wala hatozaliwa katika dunia hii ambayo Simba wana jambo lake wao wakaweza kulizuia. Nikupe mfano mmoja mdogo sana. Tulinunua kibegi 1500, kibegi kikawa bora kuliko ni tamasha. Tulinunua kibegi 1500, kibegi kikatamba kuliko mchezaji yoyote wa Dar es Salaam Young Africans ambaye mwaka uliosajiliwa. Kwa hiyo ukizungumzia mambo ya matamasha, sisi ni mamasta ambao tukiongozwa na masta mkuu Ahmed Ali. Tumejipanga, tuko vizuri, tuko sawa sawa. Hakuna mwamba yoyote aidha Tanzania au nje ya Tanzania anaweza akatoa akatengeneza propaganda ambazo zikawatoa mchezoni mashabiki wa Simba. Simba ina watu makini, ina mashabiki wako sawa sawa, na naamini kwa mara ya kwanza tunakwenda kuandika historia kubwa katika bara la Afrika, kwa sababu hata shirikisho la mpira wa miguu Afrika kwa maana ya CAF wanajua umuhimu wa mashabiki wa Simba kwenye football. Tunakwenda kuujaza uwanja na hakuna mwamba yoyote atakayeweza kusema kuleta propaganda ili tamasha la Simba lisiende.
Lakini wana watu na wao wanakuambia na wao wana watu.
Mtu anabaki kuwa mtu. Kuna mtu na kuna binadamu. Inawezekana wao wana watu, sisi tuna binadamu. Kuna tofauti sana kati ya mtu na binadamu. Kwa hiyo nichoweza kusema kupitia Ahmed Ali, anawaambia wana Simba waje katika uwanja Benjamin Mkapa.
Kuja kushuhudia wachezaji wa mpira namna ambavyo mpira unavyochezwa. Hatuendi uwanjani kuhakikisha wacheza show. Hatuendi uwanjani kuhakikisha kuna wachezaji wanakuja kupanda majukwaa naimba mama huyo, mama huyo. Tunakwenda kuonyesha wachezaji wa mpira, tunakwenda kuonyesha wachezaji ambao watakakwenda kufanya mambo makubwa katika mashindano makubwa katika bara la Afrika. Tunajua tuna dhamana kubwa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi ndio wawakilishi pekee katika Super 8. Na ndio maana hata shirikisho la mpira wa miguu Tanzania nani Afrika CAF limetupa zaidi ya bilioni 5 milioni 800 na something. Moja katika maandalizi ya kuhakikisha tunakwenda kujiandaa vizuri katika Super League. Kwa hiyo tuko vizuri, tuko sawa sawa.
Kinachoendelea kwenye pre-season kule Uturuki, naona michezo ya kirafiki ikiwa inachezwa kule, lakini mashabiki wa Simba wanaonekana kama hawaridhiki bado, hawajaridhika bado baada ya kusikia kwamba Kibu Dennis pamoja na John Bocco ndio wamekuwa wapachikaji mabao kule. Wengi wanakuambia kwamba inakuwaje hii? Walitegemea kuona wale wachezaji wapya ambao wamesajiliwa ndio hao ambao wanasikia wanafunga kule. Hivi kuna nini hapa? Mashabiki wa Simba wakisikia Kibu Bocco wanafunga wanasema ah, kwani hao waliosajiliwa vipi?
Kwanza niseme unawasemea. Hakuna mwana Simba yote asiyoridhika kwa matokeo ambayo yaliyotokea Uturuki. Alafu najenga hoja kwa nini kafunga Kibu Dennis. Kule imeshinda Simba Sports. Ili umpate Kibu Dennis lazima utaanza kwa Salim. Maana yake utakuja kwa Shomari Kapombe, utakuja kwa Mohamed Hussein Tshabalala. Ili Kibu Dennis afunge, maana yake mpira lazima uanzie nyuma. Unapomtaja Kibu Dennis basi lazima uhitaje Simba Sports.
Wana Simba ambao wanakuwa kama wana wasiwasi hivi inakuwaje?
Mimi nasema unawasemea, hakuna mwana Simba na wasiwasi.
John Bocco yule
Hayuko mwana Simba atakayekuwa na wasiwasi ya Clatous Chota Chama. Hayuko mwana Simba ambaye atakuwa na wasiwasi na Fabian Ngoma. Hakuna mwana Simba yote atakuwa na wasiwasi na Chama Lon. Kuna muda wengine naamini wana Simba mnawasemea. Wana Simba wako vizuri, wana Simba wako sawa sawa, na wana Simba watakuja katika uwanja Benjamin Mkapa kuhakikisha kikosi chao cha 23-24, mabingwa wa NBC 23-24, mabingwa wa Azam Federation Cup 23-24, wana fainali 23-24 klabu bingwa barani Afrika, wana fainali ya shirikisho ya Super Cup klabu bingwa barani Afrika. Niwaambie tu wana Simba wako hawana pressure, wana Simba wako sawa sawa, na naamini watakuja kujaza uwanja Benjamin Mkapa, watatembea kifua mbele kwa sababu wanaamini wanakuja kuangalia wachezaji walatimia, wanakuja kuangalia wachezaji ambao waliotamba katika bara la Afrika, wanakuja kuangalia quality player ambayo itawapa furaha mwaka 23-24.
eti Simba ukuona Uturuki unaweza ukasema timu gani, lakini siku moja warudi Tanzania uone mwanzo wako wa Victown, lakini wanakuambia mambo yatakurudia kama msimu ujao.
Pre-season ni jambo la kutoka na ndio utaratibu wa football duniani ndivyo ulivyo. Leo ukizungumzia Simba wako Uturuki pre-season, basi zungumzia na mashujaa wako Zanzibar prison. Unapozungumzia mashujaa wako pre-season, zungumzia na Mungu wametoka kwa pre-season. Cha ajabu unatakiwa uzungumze Dar es Salaam Africa, wako sehemu nauli 700 unafika hawajatoka. Leo kama Namungo anatoka kwenye pre-season, leo kama mashujaa anatoka Kigoma anakwenda Zanzibar, kwa nini msiwazungumzie ambao watu wamefilisika wako Avic Town? Tuko Uturuki karibu na Ulaya, vijana wanajipanga, wanajiandaa vizuri kuhakikisha wanakuja kuwapa starehe wana Simba 23-24.
Tumalizie hii bwana Ali.